Leo tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2019 tunaizindua rasmi Infinix S5. Hii ndio toleo jipya katika upande wa S series ambayo ina sifa zaidi ukilinganisha na simu zote za awali ambazo zilikuwepo katika toleo la S series. Tumezingatia swala la muonekano, nikimaanisha design yake kama inavyoonekana mbele. Kioo chake kinaitwa Infinix O Display, ikiwa na maana kwamba eneo lake la mbele lote limetawaliwa na kioo. Hivyo basi, kwa wale wapenzi wa kupenda kuangalia movie, kwa wale wanaopenda kujisomea document, lakini pia kwa wale ambao wanapenda kucheza games, hii ni simu nzuri kwao, kwani inawapa uwanja mpana wa kufanya vitu vyote hivi. Ukija kwenye upande wa kamera, Infinix S5 kamera yake ya mbele ipo ndani ya kioo, ambayo kamera yake ya mbele ni 32 megapixel, lakini vile vile nyuma iko na kamera nne, zote zikiwa na teknolojia ya AI. Kamera ya juu kabisa ni 16 megapixel, ya chini ni 5 megapixel, inayofuata ya tatu ni 2 megapixel na ya mwisho inaitwa AI lens. Hizi kamera zote zinafanya kazi kwa wakati mmoja, lakini kila kamera inafanya kazi yake. Kuna ambayo kazi yake ni kufanya picha iwe na mwanga zaidi hata ambapo kuna giza, lakini pia kuna ambayo kazi yake ni kudetect tu kile kitu ambacho unataka kupiga picha na chengine kufifia, ambao tunaita bokeh effect. Lakini vile vile kupitia teknolojia ya AI ama artificial intelligence, kwa kifupi, kwa wale msiofahamu, artificial intelligence ni kama ubongo bandia. Ubongo bandia unafanya vipi kazi basi? Yenyewe ina uwezo wa kutambua kitu kwa haraka zaidi. Mfano, haya ni maji au haya ni maua. Kwa hiyo simu hii inakupa kitu halisi. Kama ni ua, basi ua litatoka na rangi yake halisi. Kama ni maji, maji yatatoka na rangi yake halisi. Kwa hiyo hivyo basi, kwa wale photographers, lakini pia kwa wale wanaofanya business online, hii ni simu yako, kwani bidhaa yako itatoka kama vile ambavyo inaonekana. Kitu kingine ambacho kimeboreshwa ama kimeongezwa katika S series ambayo ni Infinix S5 ni storage. Kama mnakumbuka S4 ilikuwa na 32 GB, lakini hii ina 64 GB na RAM ya 4 GB. Hivyo basi ina maana ina uwezo wa kutunza kumbukumbu nyingi pasipo haja ya kuongeza memory card. Kwa mfanyakazi wa ofisini ambao una document nyingi za kuhifadhi, kwa wewe mwanafunzi ambao una document nyingi za kujisomea, basi hii ni simu yako. Vile vile katika upande wa betri tunafahamika kwamba Infinix tuko vizuri, na katika S5 pia hatujawaacha nyuma. Infinix S5 ina betri kubwa ya miliamps 4000. Hauna haja ya kuzima data, unaweza kutumia simu yako wakati wowote ule data ikiwa on.
Kwa majina naitwa Simon Asajile, ni msimamizi wa masoko wa kampuni ya Infinix. Kwa mara nyingine Infinix tuna habari njema kwa Watanzania wote, akimaanisha kwenye mikoa yote ambayo iko ndani ya Tanzania. Katika msimu huu wa kufunga mwaka Infinix tuna promotion kabambe katika misimu ya sikukuu hii, ambao promotion itahusiana na wateja wote ambao wanunua simu za Infinix, lakini ya sasa tunawaangalia wale wateja ambao watakaonunua simu ya S5. Katika msimu huu wa sikukuu, promotion ambayo tunatarajia kuanza wiki ijayo, nikimaanisha tarehe 25 mwezi wa 11 na kumalizika tarehe 20 mwezi wa 12. Katika kipindi chote hicho, mteja yoyote ambaye atakayenunua simu ya Infinix mahali popote pale, hata kwenye duka letu la Mlimani ama duka lolote ambalo liko karibu naye, atabahatika kuingia kwenye draw ya kujishindia baadhi ya zawadi kutoka Infinix, ambapo katika zawadi zetu tuna zawadi za aina tatu kubwa, ambazo kuna deep fryer ile ya kukaangia. Tunajua msimu wa sikukuu watu wanapenda kupika, msimu wa likizo. Pia kuna vacuum cleaner kwa ajili ya kusafishia majumbani. Tunajua kipindi cha likizo hiki watu wengi wanakuwa majumbani, usafi utafanyika kwa kiwango kikubwa. Pia kuna zawadi ya radio ambayo mtu akiwa kipindi cha likizo anapata muda mzuri wa kupumzika, wa kusikiza radio huku akipiga selfie kwa kutumia simu yetu ya S5. Kwa Infinix tumerudi vingine tena na kuwajali Watanzania katika kipindi hiki cha promotion. Kwa hiyo tunawakaribisha wateja wote watembelee maduka yote, maduka sasa duka letu hapa Mlimani, waweze kununua simu ya Infinix aina ya S5 ambayo itamsaidia yeye kupata kumbukizi nzuri kwa kipindi hiki chote cha msimu wa sikukuu. Karibuni sana Tanzania, furahia Infinix, weka kumbukumbu na S5. Infinix, the future is now.